Kwa hiyo tunapoenda kufanya, tunafanya kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sio mapenzi ya shetani, sio mapenzi ya wanadamu, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapoenda kumtolea Bwana sadaka letu la shukurani, ni kwa sababu it's God will for us to give. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige Bwana makofi kwa jina la Yesu. Lakini ukijua ya kwamba hii yangu sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni afadhali hata usilete hapa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa ndio watu wakuone ya kwamba nimetoa, hata afadhali usitoe, maana itakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. But number 5 here the Bible says our thanksgiving offering is always because of the will of God. We are going to give because it is the will of God for us to give. It's not the will of the pastor or the council of the church, but it is the will of God for us to give. And whenever I am doing something that I know is the will of God, I will do it always because it is the will of God for me to give. And then number 5, and then number 6. A thanksgiving offering, pillar number 5, we do it in a lovely manner. We do it lovely. Tunafanya kwa upendo mkuu. Kwa hivyo nguzo la tano la sadaka la shukurani ni kwa sababu tunafanya na upendo. Na chochote unapofanya na upendo, utafanya bila kusukumwa. Kwa hivyo la sita, sadaka la shukurani tunafanya kwa upendo. Nobody will force us to give, but I will do it lovely, cheerfully, always. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hebu tusalimiane kanisa la Mungu. Hebu tupige Bwana makofi kwa jina la Yesu. Let me pause there a bit. It is very important as I wind up because of time. It is very important as a born again person. Give always in a lovely manner. In other words, know very well that I am serving a very rich God. Know very well, God is so rich and does not need anything from me, because whatever I have belongs to God. So whenever I am giving, because in the sight of God, I'm so small personally, but whenever I am giving to my Maker, I will do it in a lovely heart. I will surrender my life and whatever I have in a lovely manner. And whenever I am giving, I give it very cheerfully. My heart is full of joy and mercy and grace because I am giving to my Maker. And nobody will ever force you to give. So a thanksgiving offering is always anchored in love. So we have to do it in a lovely manner. Knowing very well, gold and silver belongs to God. And whatever I claim mine belongs to my Father. And whatever has my name is from God. Even the very good family you have is because of God. Even because of the work you have is because of God. So in other words, God is the central place in my life. So whenever I am giving a thanks offering like this, I do it lovely. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hebu tupige Bwana makofi. Hebu mwambie jirani, nitatoa kwa upendo kwa jina la Yesu. Hebu kamshike mkono kidogo tu. Mwambie nitatoa kwa upendo kwa jina la Yesu. Hebu tupige Bwana makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. So as we are going to give in the name of Jesus, I don't want to continue much. It's already 1:10. Singependa kuendelea pale. But I wish and pray that God sometime may open your eyes and open your heart to know how to give a thanksgiving offering. It's very important.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naomba tu wote tusimame. Singependa kuendelea zaidi ya pale. Ndio tuingie ibada ya pili. Naomba wote tusimame kwa jina la Yesu. Tusimame all of us in the name of Jesus. What we are doing today, what we are doing today will matter a lot in our life. Kila ambalo tunaenda kufanya, it matters a lot in our life. We are here to say thank you to God. We are here to say thank you for the 11 months that God has given us. We have seen with our naked eyes what God has done in our life. That's why we have come today to say thank you. So as we worship God in a worship number, I just want to take your time. Take your time. Reflect in your heart. Meditate in your heart. Tunapoenda kuabudu, hebu ukaweze kutafakari katika moyo wako ya kwamba kuanzia Januari mpaka Novemba nimemwona Mungu katika maisha yangu. Tumepitia changamoto nyingi, tumepitia milima na mabonde, lakini tumemwona Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapoenda kuabudu, ningependa ukaweze kutafakari maandiko haya ya kwamba whatever I am going to give, I will give it as a spiritual sacrifice. It is my duty, and I will never stop giving in the name of Jesus. So I just want to open your heart. Na kama kuna watu ambao wako pale nje, tafadhali usher, tuwekee watu wote ndani kwa jina la Yesu. Let everybody come inside for this significant time in our life. Kwa hivyo ushers, tafadhali, kama kuna watu ambao wako nje, tafadhali waingizwe ndani kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Wewe pia ambao uko ndani, tunapoenda kuabudu, just take your time. Meditate upon the word of God. Meditate your family. Meditate your life in the name of Jesus. We have come to this far because God has always been on our side. If it was not God, I could not be alive today. But because of my God, because of the grace of God, and because of the love of God, I am here today in this church, Lamu MCK, saying thank you to God. So when I am doing so, I will do it so spiritually. Maana najua kwamba iligharimu mkono wa Mungu mimi kuwa mahali hapa, sio mkono wa wanadamu, lakini Mungu wa mbinguni imegharimu mkono lake mimi niwe mahali hapa. So tunapoenda kuabudu, ningependa tu ujiachilie mbele za Mwenyezi Mungu. Ningependa tu fungua roho, fungua nafsi yako, jiachilie kwa jina la Yesu. Mungu hupatikana mahali hapa, na kupitia sadaka la shukurani utaweza kumuona Mungu katika maisha yako in the name of Jesus. So karibu ni waimbaji, tupeleke mbele za Bwana tunapoenda kumulilia Bwana. Fungua nafsi zetu mbele za Mwenyezi Mungu in the name of Jesus. Just surrender yourself to God. Just open your spirit, open your heart to God as we worship God in the name of Jesus.
Oh, hallelujah.
We worship.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza.
We give you praise. We worship you.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza. Oh, wewe ni Ebeneza,
I worship you, Father. I give you praise.
wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni
Asante Baba wetu. We worship. We give you praise. Asante Baba wetu.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza,
Akakufikisha siku hii ya leo ikiwa ni mzima.
Umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza.
Umbali umenileta Baba.
Wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza.
Umenitoa Baba.
Wewe ni Ebeneza,
Bali Mungu
umbali umetutoa Baba, wewe ni Ebeneza.
lakini Umenitoa Baba.
Wewe ni Ebeneza,
Ni Ebeneza
umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza.
Tukiwa tumesimama na uko na sadaka lako la shukurani, hebu njoo hapa mbele naye, kuwa naye kwa jina la Yesu. Kama uko na sadaka la shukurani, just come forward with that envelope in the name of Jesus. Na kama tayari ulikuwa umeweka hapa, naomba pia uje hapa mbele kwa jina la Yesu. As we continue to worship God in the name of Jesus. Kwa hivyo kama uko naye pale, njoo na hiyo sadaka lako la shukurani uje hapa mbele kwa jina la Yesu. Na kama ulikuwa umetangulia kulete, pia njoo hapa mbele kwa jina la Yesu. Tunapoendelea na kuabudu Bwana kwa jina la Yesu, in the name of Jesus.
Wewe ni Ebeneza,
Just come and stand in front in the name of Jesus.
Wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza.
Umbali umenitoa Bwana.
Wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza.
Umenileta Baba.
Wewe ni Ebeneza, umbali umenitolea Baba, wewe ni Ebeneza.
Umenileta Baba.
Wewe ni Ebeneza, umbali umenitoa Baba, wewe ni Ebeneza.
Naomba sisi tumekuja mbele. Naomba sisi mbele. Naomba sisi
Baba uishie na kutawala katika jina la Yesu.
We worship you, God Almighty.
Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya wakati na majira haya Bwana ambayo Mungu umetuajalia.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante Bwana kwa sababu ya neema na kibali.
Yes, Lord.
Asante Bwana kwa sababu ya ulinzi. Asante Bwana kwa ajili ya yale mema mengi ambayo Bwana umetufanyia katika mwaka mzima.
Yes, Lord.
Nasema Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako Bwana kama kanisa. Baba, ikiwa ni siku ambayo Bwana tumeitenga na kuiweka Mungu, ni kwa sababu Baba ya kusema ni asante kwa sababu ya mengi umetutendea Bwana. Nasema Jehova Mungu, tuna mengi ambayo Bwana unapaswa kwenda kuyanena, lakini Baba hatuwezi kuyamaliza maana ni mengi. Lakini Bwana, katika uchache wa mioyo yetu Bwana, tunazidi kwenda kusongeza mbele zako Bwana, tukisema Baba ni asante kwa sababu umetutendea mema. Nasema Bwana, mchana wa leo wajoli wako hawa Bwana, jinsi walivyokuja mbele zako Mfalme, wakikushukuru kwa sababu ya yale unakuwatendea. Baba wa mbinguni, mchana wa leo wacha Bwana ikapate kuwa manukato mbele zako, sifa zinazotoka mioyoni mwao zikapate kuwa manukato mbele zako Bwana. Nawe Mungu ukashuke kutoka mbinguni na ukapate kwenda kuwajalizia, ukazidi kwenda kuwabariki, ukazidi Baba kwenda kuwatendea mengi Baba, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Jinsi Bwana alivyonyenyekea mbele zako kama ishara ya sarenda, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, ninawasongeza mikononi mwako.
Thank you. Yes. Yes.
Unajua mahitaji yao Bwana, unajua Bwana kila tamanio la mioyo yao.
Yes, Lord. Yes.
Baba, mchana wa leo Mungu wa rehema, ukawajilie kutoka mbinguni.
Yes.
Neno lako Bwana likakae kwa wingi maishani mwao, ukaachilie baraka zako, baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka na Yakobo zikashuke maishani mwao Baba, katika jina la Yesu.
Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes.
Kupitia kwa sadaka hii Bwana ya shukurani kutoka mioyoni mwao, tunakemea na kuharibu kila mipango ya kuzimu, kila mapepo ya kuchuma na kujituma, tunayakamata mateka katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Haitakuwa na sehemu katika maisha yao, haitakuwa na fungu katika maisha yao.
In the name of Jesus.
Utaona kuonekania, utanyosha mkono kwa rehema maishani mwao. Tunawabarikisha mikononi mwako, endelea Bwana kuwainua, endelea kuwabariki, maana wewe ni Mungu unayenena mema, na ni katika jina la Yesu tunakushukuru. Amen.
Dear Heavenly Father, Lord, I want to thank you and I bless your name, my Father. I want to thank you because of this time, my Redeemer. I want to thank you because of these families. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I want to thank you because of each one of them, my Father. Father, Lord, I want to give you praise and glory in the name of Jesus. Through this giving, my Savior. Father, in the mighty name of Jesus, let this offering this particular day touch their destiny in the name of Jesus Christ. Bless their dear life. Bless their families and children through this giving in the name of Jesus Christ. I bless each one of them in the name of Jesus Christ. Let victory be on their side always. In the name of Jesus. Let your favor and blessing be upon them in the name of Jesus. I want to thank you, the Son of the living God. Thank you because you have enabled them this day in the name of Jesus. I bless each one of them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I pray and believe your name. Amen.
Amen.
Thank you so much. God bless you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kabla tujaingia kwa sakramenti ama katika meza la Bwana, niko na familia